Kutushushia bei kidogo. Kwa hiyo hata naweza nikawa na chochote kidogo nikaenda. Mimi najua ni changamoto iliyokuwepo ni hiyo tu kwa sisi wa hali ya chini, lakini wenzetu wapo wanaoenda kuonana na dokta na wanapewa ushauri. Mimi binafsi napenda, ila namuomba tu dokta aweze kutuangalia na sisi wa hali ya chini ili tuweze kupata hizi tiba.
Endapo sasa Dr. Msigwa ataamua kuendana na matakwa ya wananchi wa kawaida ambayo wanayahitaji awafanyie, je, wewe kama wewe upo tayari kutumia tiba ya 4A9 na kuwashauri wengine ambao hawajaanza kutumia?
Nipo tayari kwa sababu nitakapomuona dokta nitajieleza, pengine huenda kuhusu matatizo yangu nikasaidiwa. Kwa hiyo hata wenzangu wengine wote nawashauri kwamba tuendelee kutumia dawa za asili. Na kingine ambacho nimeweza kusahau, tunaomba basi hata huyu dokta angekuja tumuone sehemu mbalimbali. Kwa mfano anaweza akaja hapa Ifakara akawa hata hapa uwanjani wa South Africa hapo, tukamuona tukamjua, kumbe ni dokta yule. Hata wakati mwingine tunapoambiwa sehemu fulani, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwenda kumuona.
Mimi niseme shukrani sana.
Asante na mimi.
Pia tupo na mwananchi mwingine hapa Mtanzania ambaye tutakwenda kuzungumza naye na atatuambia nini maoni yake juu ya 4A9, dawa hii ya T.R Msigwa. Kwa hiyo atakwenda kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya T.R Msigwa baada ya kufunga tafiti zake katika tafiti zake za dawa hii ya 4A9. Kwa hiyo atakwenda kuzungumza moja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa. Jana, habari?
Bwana safi vipi?
Safi, kwema.
Mimi mzima kabisa.
Ningependa ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Santus Mionjo, ni mkazi wa mtaa huu Mola hapa Ifakara.
Santus Mionjo, una umri gani mpaka hivi sasa?
Mpaka saa hizi na miaka 30.
Miaka 30. Una familia au unakaa tu wewe mwenyewe?
Familia ipo na mke na mtoto mmoja.
Sawa. Baada ya T.R Msigwa kufanya utafiti wake, kumaliza tafiti zake katika dawa ya 4A9, ningependa kufahamu wewe unaelewa nini tunaposema 4A9?
4A9 mimi naelewa kwamba hii ni tiba mbadala, kwa sababu kuna kipindi niliwahi kusikia kwenye redio na kuna kipindi alikuwa anatembea katika vijiji mbalimbali. Mara ya kwanza kabisa kusikia nilikuwa naishi huko Mngeta. Kwa hiyo kule alishawahi kufika, alikuwa amefikia kwenye nyumba za wageni, akawa anatoa hizo tiba kwa wananchi. Lakini pia hata hapa Ifakara mara nyingi huwa namsikia kwenye redio, ndo mwanzo kabisa kumfahamu kupitia redio.
Je, kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au umesikia au umeona ambaye amepata tiba hii ya 4A9?
Kupitia watu ndio.